Tarehe 7 mwezi wa 7 eneo la Kwa Mfipa majira ya saa 4 kasorobo usiku. Jeshi la polisi lilipokea taarifa ya tukio hilo la mauaji majira hayo ya usiku, na mara baada ya kupokea taarifa hizo, maafisa wetu wa jeshi la polisi kwa weledi na kwa umoja wao walifika eneo la tukio na kuweza kukuta uhalisia wa tukio hilo la mauaji namna ambavyo limetokea. Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 majira ya saa 4 kasorobo usiku katika mtaa wa Msimbani kule kata ya eneo kwa Mfipa wilaya ya Kibaha, mtuhumiwa ambaye alikuja kufahamika kwa jina la Isaya Custom, huyu alikuwa na ugomvi wa kutokuelewana na mpenzi wake wa siku nyingi ambaye alifahamika kwa jina la Faraja Limanus Chafu. Wote hawa wanaishi hapo hapo mtaa wa Simbani. Watu wawili hawa waliingia kwenye mgogoro wa kimahusiano wa kimapenzi kwa muda kidogo, na siku ya jana kali maeneo ya shingoni, mgongoni na tumboni. Lakini mara baada ya kufanya tukio hilo, mtuhumiwa alitoweka eneo la tukio, na majirani wa eneo hilo na wapita njia wakampatia msaada majeruhi na kumchukua kumpeleka hospitali ya Tumbi ili kumwaisha kupata matibabu. Lakini kwa bahati mbaya, wakati anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Tumbi, Faraja alifariki. Kwa jeshi la polisi likiwa linaendelea na ufuatiliaji na operation hiyo ya kumtafuta mhusika ambaye ndiye anahusika katika kifo hichi cha kinyama cha kikatili. Jioni ya leo majira ya saa 8 mchana mtuhumiwa amekamatwa katika wilaya ya Kigamboni, ambapo baada ya kuwa ametoweka alikimbilia kwa ndugu yake kule Kigamboni, lakini alipofika Kigamboni katika harakati, kiwewe, taharuki, shock na vitu vingine ambavyo vilimpata, alijaribu kunywa sumu. Alijaribu kunywa sumu ambayo iliwashtua ndugu zake na kuweza kumchukua kumpeleka kituo cha polisi ili aweze kupatiwa PF3 na kupelekwa hospitali kupata matibabu. Lakini wakati anapatiwa PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ndugu zake walikuwa wakimhoji tatizo ni nini, na ndipo mtuhumiwa huyu akafunguka akasema amefanya mauaji ya mpenzi wake huku Kibaha. Kwa hiyo hapo taarifa zikatufikia na hatimaye kwenda kumtia mbaroni. Hivi tunavyozungumza na nyie, mtuhumiwa huyu anapatiwa matibabu katika hospitali kule Kigamboni, lakini akiwa chini ya ulinzi mkali, na mara baada ya atakapopata nafuu ahueni, basi jeshi la polisi tutaendelea na utaratibu wa kukamilisha jalada la kesi hii. Swali?
Walikuwa wanaishi pamoja
Kabla ya hapo walikuwa wanaishi pamoja.
na wametengana kwa muda,
Si ukatokea mtafaruku? Ulitokea mtafaruku. Kwa hiyo wakaseparate.
wametengana kwa muda, hawajasema wametengana kwa muda.
Linatoa wito kwa sisi wananchi wote, hasa katika matukio haya ya kikatili. Mauaji ni tukio la kikatili, na hasa matukio haya ambayo yanatokana na wivu wa mapenzi. Tunapaswa sote tufahamu kila mtu anayo haki yake ya kimsingi, lakini tumekutana ukubwani, na kama tumefika mahali tumepishana, ni vyema tukaachana kama tulivyokutana. Lakini kitendo cha kufanya mauaji, kumuua mwenzio, ni jambo ambalo halikubaliki katika dini zote, lakini halikubaliki katika uso wa sheria na hata kwenye jamii zetu ya Tanzania, sio desturi zetu. Kwa hiyo ni vyema Watanzania na wananchi wa mkoa wa Pwani, kwanza tuache kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu maamuzi ya wewe kumchoma mwenzio visu, nia yako ni kumuua. Hii ni kujichukulia sheria mkononi. Na jeshi la polisi kama mnavyojua, tunaendelea na kampeni zetu za kutoa elimu kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, Lakini pia lazima wananchi mfahamu, jeshi la polisi kwa weledi mkubwa na maboresho ambayo yako ndani ya jeshi la polisi, tunayo madawati. Madawati haya, moja ya majukumu yake ni kupokea malalamiko ya kimigogoro pia, ambayo kupitia malalamiko ya kimigogoro mnaweza mkapata suluhu, kama sio kupata tiba ya kisaikolojia. Kwa hiyo tuyatumie madawati haya, tuwatumie viongozi wa dini ambao wako katika maeneo yetu, lakini pia viongozi wa kiserikali ambao wapo. Lengo ni kuondoa migogoro na kustawisha ustawi wenu wa kimaisha ndani ya familia. Kwa hiyo niombe wananchi wote tuache kujichukulia sheria mkononi ya matukio ya aina yoyote ya kijinai, yawe ni shambulio, yawe ni ubakaji, ni ulawiti, ni mauaji kama hivi, ni kujeruhi. Hatupaswi kufanya hivyo kwa sababu sheria zipo, taratibu zipo, yako mabaraza ya usuluhishi. Tuyatumie haya vizuri. Muda huu utakapofanya matukio kama haya, yumkin mahakama ndio yenye uamuzi, lakini itakapotokea umefungwa miaka mingi, huoni kwamba wewe ndio utakapoteseka, lakini utakuwa unateseka huku ukijilaumu kwa kitendo ulichokifanya ambacho sio cha kibusara.